Mimi Bongo Zozo leo nina shida. Shida yangu ni kwamba nimeingia au nimetumbukia kwenye siasa. Siasa tena. Kama mnavyonijua, mimi sio mpenzi wa siasa kabisa, tena naikimbia kabisa. Mimi ni mtu wa masuala ya mpira, michezo na vituko. Sasa nimeingiaje tena kwenye siasa? Maanake siasa sana sana za Tanzania hazinihusu, ndio maana na nyamaza kimya na siwezi kuongelea, lakini kuna sheria zinanihusu kwa sababu zinahusu watoto wangu. Ehe, watoto wangu walizaliwa mama Mtanzania na baba Mwingereza. Unaona? Sasa wanafikia miaka 18, inabidi wachague uraia. Na kwa kuwa hakuna uraia pacha Tanzania, inabidi wakitaka kuendelea na uraia wa Uingereza wakane uraia wao wa Tanzania. Na hawajapenda kukana Tanzania, na hata mimi mwenyewe sijasikia vizuri wakikana Tanzania. Sawa, watu wanasema basi wakane Uingereza wabaki raia wa Tanzania. Naomba nielekeze Uingereza ilivyo na Ulaya na Marekani, sana sana Ulaya upande wa afya ni kwamba ukiugua serikali inakulipia matibabu. Ukifilisika serikali inakupa hela ya chakula na malazi. Hata ukistaafu serikali inahakikisha huwezi kufia na njaa uzeni. Sasa uraia wa Uingereza ni fursa. Vile vile passport ya Uingereza inafanya usafiri karibu dunia nzima bila hata shida. Tena ni fursa. Ndio maana hata mimi mpaka leo sijaomba uraia wa Tanzania kwa sababu mimi ni msafiri, natumia passport yangu kama chombo cha safari. Unaona sasa? Sasa watu wanasema Watanzania wakichukua uraia mwingine alafu wanakana wa Tanzania basi sio wazalendo. Samahani sana, uzalendo hauhusiana kabisa na uraia. Mbona mimi mraia wa Uingereza lakini ni mzalendo namba ngapi? Tuseme wa pili, nachukua wa pili, nafasi ya pili kwa mzalendo. Tumwachie Mheshimiwa Rais Mama Samia mzalendo kwa kwanza. Sawa. Ehe. Na vile vile ninavyoenda kuonana na Watanzania waliopo nje ughaibuni, ni wazalendo kupita kiasi. Tunaimba wimbo wa taifa, tunashabikia Watanzania, yani ndio uzalendo huku pale pale. Sasa kwa nini wanapewa kama adhabu kula fursa? Unaona, mimi sijaomba uraia pacha kwa ajili yangu au kwa ajili ya Wachina kuja kununua ardhi zote. Mimi naelewa upungufu wa uraia pacha, naelewa. Mimi nachoongelea leo ni haki ya Watanzania, haki zenu, haki za watoto wangu. Watoto wangu walizaliwa kama Watanzania, Watanzania kabisa. Unaona, Miki mwenyewe alizaliwa Aga Khan, Dar es Salaam, ni mtoto wa Dar es Salaam. Sasa anafikia miaka 18 mwaka huu, na wewe unavyomwona anavyojua kucheza michezo mingi, basket, soka, mpira na kukimbia na kupeperusha bendera. Unavyoona anavyopeperusha bendera, mnampoteza. Na ndio shida, yani wazungu wanavyoona watu wa nje wanavyofanikiwa kwenye michezo au kwenye biashara au kwenye kazi, na wanaanza kulipa ushuru, wanawapa hiyo fursa ya uraia. Karibuni uraia hii hapa, wanakubali hela ibaki nchini kwao. Inatakiwa Tanzania ibadilishe sheria, badilishe katiba kusema kama unachukua fursa nje bado mnakaribishwa kama mraia kuja kuleta hela huku Tanzania kujenga na kusaidia kujenga taifa. Vile vile wanamichezo, watoto wa Tanzania ughaibuni, yani wanasahau hadi Kiswahili, hawajui hata Kiswahili kwa sababu hawaoni ile raha ya kuwa mraia wa Tanzania. Uraia pacha ungekwepo, wangekuwa naongea Kiswahili na vile vile wangependa kucheza timu ya taifa. Maanake Ulaya, Marekani, mafunzo ni mengi sana kwenye michezo, na Taifa Stars inavyotuangusha kila mara, kwa sababu yani Watanzania waliopo nje wanakosa fursa ya kucheza na timu ya taifa. Ni kama siku moja tulienda kucheza na Benin, na tuliona kuna mchezaji mmoja alikuwa hajawahi kugusa Benin, bibi yake alikuwa Benin, basi akacheza timu ya taifa. Je, mnataka kupoteza wana michezo wenu? Yaani wazungu wataalam sana kuiba, mabeberu wanawaibia wazi wazi. Haya, lete uraia huu hapa, lazima ukane uraia wako. Waingereza, Marekani hawana shida na uraia pacha, shida iko Tanzania. Na mimi nachoomba Tanzania ibadilishe hiyo sheria. Hatupendi kukane Tanzania kwa kuwa tumechukua fursa. Kuchukua fursa sio kukosa uzalendo. Naombeni watoto wangu wabaki wa Tanzania pamoja.